Katika kutembea na Yesu. Kuna uzima katika kutembea na Yesu.
Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mfalme wa wafalme asifiwe. Mwanaume Yesu asifiwe. Hatukuzwe Bwana Yesu. Yesu mwamba sio mwamba. Yesu mwamba sio mwamba. Haleluya! Hakika Yesu yuko mahali hapa. Uliyefika mahali hapa umefanya jambo sahihi sana. Yesu yuko mahali hapa. Yupo kwa ajili yako. Yupo kwa ajili ya kukuponya. Yeye ni muweza yote. Hakuna linalomshinda. Hakuna asiloliweza. Anaweza kuponya. Anaweza kutenda mambo yote. Haleluya! Haleluya! Ni wewe kuweka imani yako tu kwa Yesu. Haleluya! Hivi unajua kwamba wewe ni wa thamani sana? Unajua ya kwamba wewe ni wa thamani sana? Mwanadamu wa Kabuku, unajua ya kwamba wewe ni wa thamani sana? Hebu muulize jirani yako, mwambie unajua ya kwamba wewe ni wa thamani sana? Machoni pa Mungu wewe ni wa thamani sana. Haleluya. Nitakurudisha Mwanzo, katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu alimuumba mwanadamu ili akatawale, ambapo alimuumba kwa mfano wake, kwa sura yake. Akamuumba ili akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wote. Mungu alimuumba mwanadamu ili atawale. Ilianza hapo mwanzo. Mungu alikuwa anampenda sana mwanadamu. Alikuwa anaongea na mwanadamu, anasema na yeye, anatembea na yeye, kila kitu anamshirikisha mwanadamu. Lakini siku moja mwanadamu alidanganywa na shetani, ibilisi shetani, maana yeye ni baba wa uongo, akamdanganya mwanadamu. Dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa jambo hilo mauti iliingia ulimwenguni, ambao mauti iko kwa namna tatu. Mauti ya kwanza ni mauti ya kifo cha kawaida kupitia Adamu na Hawa kutenda dhambi, yani mwanadamu wa kwanza, dhambi ikaingia ulimwengu, mauti ikaingia ulimwenguni, mauti ya kifo hicho cha kawaida kikaingia ulimwenguni. Haleluya. Mauti ya pili ni mauti ya kukosana na Mungu, kukosa uhusiano na Mungu. Je, unajua ya kwamba hali ya kukosa uhusiano wa Mungu ni kama kufa? Mtu usiye na mahusiano mazuri na Mungu wewe ni kama umekufa. Tukiangalia mwanzo, Adamu na Hawa walikuwa wakiongea na Mungu, Mungu akiwaongoza, mwanangu fanya hivi, mwanangu pita huku, mwanangu nakupenda. Wanapata nguvu kwa sauti ya Mungu. Lakini baada ya kutenda dhambi, wakashindwa tena kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Hiyo ni mauti nyingine. Mauti ya aina ya tatu, mauti ya aina ya tatu, wakahukumiwa adhabu ya milele aliyohukumiwa ibilisi shetani, adhabu ya Jehanamu ambayo ni adhabu ya moto wa milele, ni ziwa la moto lililojaa hasira ya Mungu. Wakahukumiwa hiyo adhabu kwa kuwa walikubali kuambatana na shetani. Badala ya kumkataa shetani na kumtii Mungu, wao walikubali kuambatana naye. Baada ya hapo anguko likatokea. Haleluya. Jambo lingine lililotokea ni utawala wao waliokuwa nao ukaondoshwa. Kama tunavyokumbuka mwanzo tumesoma ya kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba kwa sura yake na kwa mfano wake. Hiyo sura yake na mfano wake, Mungu yukoje? Tumesema kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura yake na mfano wake. Mungu ni mtawala, Mungu ana mamlaka. Vile vile na mwanadamu pia alikuwa na mamlaka, alikuwa na utawala. Akaambiwa atawale samaki wa baharini, akaambiwa atawale ndege wa angani, akaambiwa atawale miti yote, bustani yote ailime, aitawale. Lakini baada ya kutenda dhambi, lakini baada ya anguko lake, shetani akaichukua ile mamlaka kwa mwanadamu, hali ambayo ilikuwa ni mbaya sana. Mwanadamu akanyang'anywa mamlaka, magonjwa yakaingia ulimwenguni. Shetani akaanza kuchezea ulimwengu kama anavyochezea sasa. Akaanza kuwapiga watu na magonjwa, akaanza kutawala kwa dhambi, watu wakaanza kutesana, watu wakaanza kuuana, maovu yakaongezeka mengi sana. Siku zilienda nyingi sana mbele. Siku zilienda nyingi sana mbele. Mungu akawa anatafakari, anasema ni namna gani nitamuokoa huyu mwanadamu.
Kwa sababu Mungu amemuumba mwanadamu kwa mfano wake. Mungu amekuumba mtu wa Kabuku kwa mfano wake. Mungu amekuumba kwa sura yake. Mungu anakuona wa thamani. Mungu anakuona wa thamani kuliko mbuzi. Mungu anakuona wa thamani kuliko mbwa. Mungu anakuona wa thamani kuliko kila kitu alichokiumba. Wewe mwanadamu wa Kabuku ni wa thamani sana mbele za Mungu. Haleluya! Kwa sababu ya uthamani huo, kwa sababu ya upendo huo, Mungu akaamua amtoe mwana wake wa pekee. Mungu akaamua amtoe mwana wake wa pekee ili arekebishe lile kosa ambalo Adamu alilifanya. Haleluya! Huyo mwana wa pekee anaitwa Yesu Kristo, aliyekufa akafufuka katika wafu, akakirimiwa jina lipitalo majina yote, akainuliwa juu ya falme, akainuliwa juu ya mamlaka, akainuliwa juu ya nguvu, akainuliwa juu ya usultani wote. Yeye ni Yesu, Yesu wa Nazareti. Haleluya! Alipoinuliwa Yesu, tunaendelea sasa. Alipoinuliwa Yesu, alipokufa msalabani, akashuka kuzimu, akamnyang'anya shetani funguo ya mamlaka aliyoichukua kwa mwanadamu wa kwanza. Akamnyang'anya shetani utawala aliyokuwa ameuchukua kwa mwanadamu wa kwanza. Haleluya! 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 Aliposhuka kuzimu, akachukua ule uponyaji ambao shetani aliuchukua kwa mara ya kwanza. Shetani alileta magonjwa katika dunia, lakini Yesu alileta uzima. Kwa njia ya Adam, shetani alileta mauti, lakini Yesu Kristo alileta uzima. Haleluya! Haleluya! Sasa tutaenda kuona matokeo ya Yesu kuja duniani, matokeo ya Yesu kushuka duniani, matokeo ya Yesu kuwakomboa wanadamu, matokeo ya Yesu kufa msalabani. Cha kwanza, Yesu alirudisha utawala. Yesu alirudisha mamlaka iliyochukuliwa na shetani pale kipindi cha Adamu, mwanadamu wa kwanza. Yesu aliporudi duniani alichukua funguo hizo ambazo shetani alikuwa amemnyang'anya mwanadamu. Kwa njia ya Yesu Kristo tunatawala. Hivyo siku ya leo ukimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wako unatawala. Ukimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wako unapokea mamlaka, unakuwa na uwezo wa kukemea magonjwa yakatoka, unakuwa na uwezo wa kukemea mapepo yakatoka, unakuwa na uwezo wa kuishinda dhambi. Haleluya! Kuna watu mnaishi lakini dhambi zinawasumbua. Kuna wengine mko mahali hapa mnatamani kuacha dhambi mnashindwa. Kuna wengine jamii inawachukia, jamii inawaona ni waajabu, nyie wenyewe mnajidharau, nyie wenyewe mnajiona mfai. Kuna wadada mmetembea na wanaume wengi sana, mnajiona kana kwamba mmekosa thamani na mnashindwa kuacha. Kuna kaka, kuna baba, unalewa, unaaibika mtaani, pombe umeshika, unalala chini, unaanguka, watoto wako wanakushangaa, watoto wako wanakuona, lakini ukiwa na akili zako timamu unatulia, unasema ninafanya nini mimi? Lakini bado kiu ya pombe huwezi kuiacha. Lakini bado kiu ya pombe huwezi kuiacha. Kuna mama uko mtaani, kazi yako ni kusengenya, kazi yako ni kusema watu, kazi yako ni kuchonganisha ndugu kwa ndugu, kazi yako ni kutengeneza fitina kwa ndugu. Unatamani kuacha, lakini kinywa kinakuambia hapana. Haleluya! Njoo kwa Yesu siku ya leo, ana uwezo wa kukubadilisha. Njoo kwa Yesu siku ya leo, anaweza kukutengeneza, akakurejeshea thamani tena, akakufanya uwe mpya tena. Hautakuwa kama ulivyopita. Neno la Mungu linasema kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Haleluya! Mwamini Yesu siku ya leo. Mwamini Yesu siku ya leo akufanye uwe kiumbe kipya, airejeshe thamani yako. Kama uamini, nitakupa mifano kadhaa ya watu waliobadilishwa. Kama uamini, nitakupa mifano kadhaa. Haleluya. Katika neno la Mungu tunamsoma mtu mmoja anaitwa Sauli. Sema Sauli, Sauli, Sauli. Huyo jamaa alikuwa jamaa wa ajabu sana. Alikuwa akipiga watumishi wa Mungu, alikuwa akiwaua watumishi wa Mungu, alikuwa kinyume na Mungu, alikuwa na kiburi cha ajabu, Alikuwa ni mtu ambaye hafai, alikuwa ni mtu ambaye anamuudhi Yesu, hadi Yesu akamtokea akamwambia, Sauli, mbona unaniudhi? Alikuwa anaua watu wa Mungu, alikuwa anawapiga watu wa Mungu, analitesa kanisa, kanisa linakimbia huku na huku kisa Sauli, kanisa linateseka kwa sababu ya Sauli. Lakini Yesu alimrehemu, lakini Yesu alimbadilisha, akamleta kwake, akamtengeneza, akamfanya awe kiumbe kipya. Sasa ni mtu ambaye ana historia kubwa katika Biblia, anaitwa Mtume Paulo. Sio Sauli tena, ni Yesu peke yake amebadilisha, ni Yesu peke yake amebadilisha, ni Yesu peke yake amebadilisha. Hivyo hata wewe siku ya leo unaweza ukabadilika. Hata hivyo siku ya leo unaweza ukabadilishwa. Usijikatie tamaa, usikate tamaa ukajiona ufai, ukajiona kwamba wewe ni wakufa tu. Hapana, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, anakuita siku ya leo. Yesu ana haja na wewe, anataka kufanya uwe mtumishi wake kama alivyomfanya Sauli. Haleluya, haleluya. Tunamwona mtu mwingine, ni mwanamke mmoja hivi, alikuwa ni mwanamke Msamaria. Huyo mwanamke huwezi amini, alikuwa na wanaume watano. Ni mwanamke ana wanaume watano, na huyo aliyekuwa naye hakuwa mume wake. Ni dhambi ya namna gani hiyo? Alikuwa amekosa thamani katika mwili wake, hana thamani tena, ameshajichezea, ameshajiharibu. Na si hivyo tu, mtaa mzima unamfahamu. Kila mmoja anamfahamu ya kwamba huyu mwanamke hafai. Kila mmoja anamfahamu ya kwamba huyu mwanamke ni mzinzi. Kila mmoja anafahamu ya kwamba ana wanaume watano. Alikuwa na kiu ya uzinzi ndani yake, alikuwa na kiu ya uasherati ndani yake, lakini alikuwa hapendi. Lakini alipokutana na Yesu, alipokutana na Bwana Yesu, Yesu aliye maji ya uzima, Yesu aliye maji ya uhai, Yesu aliye maji ya uzima, aliyabadilisha maisha yake, alimtengeneza, akampa maji yaliyo hai. Maana Yesu ni maji yaliyo hai, Yesu ni maji yaliyo hai. Ukimwamini Yesu anakata kiu ya dhambi. Ukimwamini Yesu anakata kiu ya ulevi. Ukimwamini Yesu anakata kiu ya uzinzi, kwa maana yeye ni maji yaliyo hai. Alipomwamini Yesu, Yesu akambadilisha, akamtengeneza. Jamii nzima ikashangaa, wakamtukuza Bwana. Haleluya, haleluya! Mshangilia Yesu, mshangilia Bwana. Haleluya! Niwape mfano mwingine, niwape mfano mwingine. Jamaa mwingine anaitwa Zakayo, alikuwa ni mtoza ushuru. Jamaa mmoja mfupi mfupi namna hii, alikuwa ni mtoza ushuru. Alikuwa anafanya dhuluma, alikuwa anafanya rushwa, anawarusha watu hela zao, hawapi hela zao watu. Lakini alipokutana na Bwana Yesu, Yesu alimbadilisha, Yesu alimtengeneza, Yesu alimfanya kawa mpya, Yesu alimtengeneza. Hivyo na wewe siku ya leo, haijalishi umefanya nini, hakuna dhambi kubwa kwa Yesu. Yesu anaweza yote. Yesu anaweza kukubadilisha. Ni wewe tu kumkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu anaweza kukufanya kiumbe kipya, ya kale yakawa yamepita, ukawa mpya. Haijalishi umefanya ujambazi, umeua watu wangapi, haijalishi umeiba mara ngapi, haijalishi umefanya uchawi mara ngapi, Yesu anakupenda hivyo ulivyo. Hakuna dhambi Yesu asiyeweza kuiondoa, hakuna, haipo. Haleluya! Mshangilia Yesu, mshangilia Bwana, mshangilia Yesu, mshangilia Bwana. Nimekuja kukueleza mtu wa Kabuku habari za upendo wa Yesu. Yesu anakupenda sana. Yesu anakuwazia mema sana. Kuna mwingine ulikuwepo kanisani, ulikuwa unampenda Mungu sana, ulikuwa unaimba kwaya, pengine ulikuwa tu unapenda kwenda kanisani. Mwingine ukiwa mtoto ulikuwa unampenda Mungu, ukiwa mtoto ulikuwa unamfurahia Mungu, lakini ukawa mkubwa, dunia ikakukamata. Mwingine dunia tu ikakukamata ukiwa mtu mzima. Haleluya! Lakini siku ya leo Yesu anakuita hata na wewe urejee kwake.
Yesu anakuita na wewe urejee kwake. Yesu anakupenda. Nikusimulia habari moja ya kijana tunamuitaga mwana mpotevu. Alikuwa anaishi na baba yake. Alikuwa anaishi na baba yake. Baba yake alikuwa tajiri sana, kama ambavyo baba yetu wa mbinguni alivyo tajiri, kama vile baba yetu wa mbinguni alivyo na mali nyingi, kama vile baba yetu wa mbinguni alivyo na kila kitu. Na yeye vile vile baba yake alikuwa na mali nyingi. Baba yake alikuwa anampenda sana, kama vile Mungu anavyokupenda mtu wa Kabuku, kama vile Mungu anavyokupenda mtu wa Kabuku, ndivyo huyo baba alikuwa anampenda sana mwanae. Lakini mwanae alikuwa ni mtoto wake wa mwisho. Akaamua amwambie baba yake, baba nipe sehemu yangu ya mali, baba nipe sehemu yangu ya urithi, baba nipe mali yangu, nataka kuondoka, nataka niondoke, niende mbali, nikaenjoy maisha. Haleluya. Mtoto yule akaondoka, akaenda mbali, akatawanya mali zake kwa anasa, akafanya uzinzi wa kila aina, akafanya uchafu wa kila aina, akafanya vitu vya ajabu. Lakini baadaye kila kitu kikamwishia, fedha zote zikaisha. Akaamua arudi nyumbani kwake. Lakini baba yake kwa upendo akamchukua, akamkumbatia, akampokea, akamvisha vazi zuri, akamchinjia na kondoo. Ndivyo Mungu wa mbinguni yuko hivyo kwako wewe kijana wa Kabuku. Ndivyo Mungu yuko hivyo kwako wewe mtu wa Kabuku. Yesu anakuita siku ya leo. Hata kama ulikuwa umerudi nyuma, upo kanisani lakini umerudi nyuma, usione aibu, usione aibu kwenda kanisani kwenu. Yesu anakupenda, Yesu anakuita, Yesu ana haja na wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Jambo la tatu ambalo sikulimalizia ni kwamba baada ya ujio wa Yesu Kristo duniani, baada ya yeye kufa msalabani, akaleta uzima. Wanadamu tulihukumiwa kifo cha jehanamu. Wanadamu tulihukumiwa mauti ya jehanamu. Tulitakiwa wote tuelekee katika ziwa la moto. Lakini Yesu Kristo alipokuja duniani akaleta uzima, akafanyika njia. Yeye ni njia, kweli na uzima ya sisi kuiona mbingu. Yeye ni njia, kweli na uzima ya sisi kuelekea mbinguni. Haleluya! Lakini iko hivi, mtu usipomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, usipomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, mauti ya jehanamu inakuhusu. Mungu hapendi kitu hicho kitokee katika maisha yako. Mungu hatamani upotee. Mungu hatamani uangamie. Mungu anatamani uelekee katika uzima wa milele. Lakini wewe ukiweka shingo yako kuwa ngumu, lakini wewe ukitia kiburi, utaelekea jehanamu, utaelekea jehanamu. Yesu anakuita siku ya leo, badilisha mawazo yako, fanya moyo wako kuwa mlaini, ondoa moyo wa ugumu, muamini Yesu Kristo ili uweze kwenda mbinguni. Hukumu ya jehanamu ipo, jehanamu ipo na ni halisi, jehanamu ipo na ni halisi. Siku ya leo Yesu anakuita kwa upendo. Siku ya leo Yesu anakuambia njoo mwanangu. Lakini ipo siku Yesu atakuja kama mhukumu, atamhukumu kila mmoja kulingana na kitu alichokifanya. Atamhukumu kila mmoja kulingana na kazi aliyoifanya duniani. Atamhukumu kila mmoja kulingana na matendo aliyofanya duniani. Inategemea wewe umefanya nini. Mkiri Yesu siku ya leo, muamini, mfanye awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ayabadilishe maisha yako, usielekee jehanamu ili uweze kwenda mbinguni. Yesu anakupenda. Haleluya, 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 haleluya. Mpokee Yesu siku ya leo, mfanye awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mkiri Yesu. Neno la Mungu linasema ya kwamba ukimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuamini ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Siku ni hii, hakuna siku nyingine. Haujui ni siku gani mwana wa Adamu atakuja kutenga magugu na ngano. Angalia usije kuwa magugu, angalia usije ukawa makapi siku hiyo. Haleluya! Maana siku hiyo inakuja, na neno la Mungu linasema ya kwamba siku hiyo inawaka kama tanuru. Walio na kiburi, ambao ni waovu, wachukizao, watateketea katika siku hiyo, asema Bwana wa majeshi. Halitabaki shina wala tawi. Unatakiwa umpokee Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usiweke shingo yako kuwa ngumu. Usiweke shingo yako kuwa ngumu. Acha kiburi mwanadamu. Acha kiburi mwanadamu.
Acha dhambi siku ya leo, mgeukie Mungu. Acha dhambi siku ya leo, mgeukie Yesu. Ayabadilishe maisha yako, ayatengeneze maisha yako, akufanye uwe mpya. Jibu ni Yesu tu, swala ni Yesu tu, hakuna mjadala. Unaweza ukawa upo kanisani, unaenda kanisani kila siku, unatoa sadaka, unatembelea yatima na wajane, unafanya kitu kilicho chema, lakini kama hujamkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni bure, hamna chochote unachokifanya. Unatakiwa umkiri Yesu tu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ayabadilishe maisha yako, ayatengeneze maisha yako, akufanye uwe mtu mpya. Haleluya!
Kuna nguvu katika kutembea na Yesu. Kuna faraja katika kutembea na Yesu. Kuna uponyaji katika kutembea na Yesu. Kuna amani katika kutembea na Yesu.